Ongelewa mengi sana kuhusiana na mechi ya jana kati ya Yanga na Biashara United, ambapo kwa bahati nzuri tuseme bahati ilikuwa upande wa Yanga ambao wakati walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mzozo ulipoanzia ni pale goli la Fiston Mayele lililokataliwa. Nimeona nitumie fursa hii na nafasi hii kulielezea kwa kina na kiufundi zaidi. Turejee kwenye sheria namba 11, namba 11 ya FIFA ya mchezo wa mpira wa miguu. Nitanukuu kama ilivyoandikwa. Nasema, the player is in offside position if any of their body parts except hands and arms are in opponent's half of the pitch and closer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent. Kwenye mabano, the last opponent is usually but not necessarily the goalkeeper. Nikamaliza hapo. Sasa basi, tafsiri yake ni nini? Tutatafsiri kwa Kiswahili ni kwamba mchezaji anakuwa katika eneo la kuotea pale tu endapo sehemu ya mwili wake kasoro kiganja na mkono vinakuwa kwanza kwenye upande wa pili wa wapinzani, na sababu ya pili ni pale ambapo atakuwa amezidi, yuko mbele ya mpira au mbele ya second last opponent. Hapo nahisi nimeeleweka, lakini nakazia tena na last opponent mara nyingi anakuwa goalkeeper, lakini sio lazima awe goalkeeper. Ukiangalia tukio la jana lilivyotokea, na nitumie fursa hii kueleza tena vizuri. Pale goalkeeper wa Biashara United hakuwa last opponent, umeona, lakini last opponent alikuwa ni beki wao yule wakati, umeona. Na kilichotokea kwamba yani goalkeeper wa Biashara pale kama wali switch position na beki wake, beki ndo akawa last opponent, lakini goalkeeper yeye ndo akawa second last opponent. Na ukiangalia sehemu Fiston Mayele alipokuwepo kabla ya kupokea ile pasi kutoka kwa Yannick Bangala unahisi tayari alikuwa ashamzidi second last opponent ambao na goalkeeper. Hata ukichora hapo kwenye picha, nikichora line itaonyesha kwamba tayari Mayele alikuwa katika eneo la offside, na kwani tayari ashamzidi goalkeeper ambao ndio kwa second last opponent. Kwa hiyo hii yote inaonyesha ni clear offside. Mayele aliotea na halikupaswa kuwa goli. Nampongeza sana linesman alichezesha mchezo ule na kwa kuona tukio lile, hakika kanifurahisha, kafanya kazi yake vizuri na kwa ufasaha zaidi. Shukrani ziende kwake. Tuangalie mechi zingine zinazokuja. Asanteni. Ulikuwa nami Agent X. Tukutane siku nyingine tena. Karibu.